Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumi ddini, amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, nimefikishiwa hapa baadhi ya maswali, napenda kuyasoma na kuyajibu. Nao ni masuala mawili. Swala la kwanza ambalo nimeulizwa hapa ni kwamba hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alisema kwamba umma wake utagawika makundi 73 na kwamba yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja tu, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na kundi hilo akasema kwamba kundi hilo ni lile ambalo mimi ni lile ambalo litakuwa katika hali ambayo mimi leo nipo katika hali hiyo na masahaba zangu. Kwa maana hiyo inalazimika ili kuwepo katika kundi hilo kwenda kwa mujibu wa walivyo masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawabu ya swali hili kwamba hii riwaya ni sahihi, sisi maimamu wetu wamepokea, na hapa mbele yangu kuna kitabu hichi hapa kama tunavyokiona, kinaitwa kitabu At-Tartib fi Sahihi min Hadithi Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ndio Musnad Imam Rabi ibn Habib. Tukija kwenye kitabu hichi katika riwaya ya 42, Imamu Rabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala radhiya anhu anatuelezea kwamba kahadithiwa na shekhe wake Al-Imam Abu Ubaidata Muslim bin Abi Karima rahimahullahu ta'ala radhiya anhu, na shekhe wake huyu pia kahadithiwa na shekhe wake Al-Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala radhiya anhu, na shekhe wake huyu pia kahadithiwa na shekhe wake ambaye ni sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na sahaba huyu kaielezea hadithi hii moja kwa moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema utagawika umma wangu katika makundi 73, yote yatakwenda motoni isipokuwa moja tu, na wote watadai kwamba ndio hilo kundi moja. Sataftariqu ummati ala 73 firqatan kulluhunna ila an-nari ma khala wahidatan najia wa kulluhum yadda'i tilka alwahida. Kwa hiyo riwaya hii ya kugawika umma makundi 73 ni riwaya sahihi, haina shaka yoyote. Na kiujumla maelezo ya riwaya hii kwamba umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam utagawika katika makundi mengi na yote yatakwenda motoni isipokuwa moja ndilo ambalo litaokoka, na wote watadai kwamba ndilo hilo kundi moja. Kwa maana hiyo ukamsikia mfuasi wa madhehebu, kwa mfano madhehebu ya Kisuni Ash'ari, akadai kwamba wao ndio kundi lililookoka, jambo la kawaida hilo. Au akamsikia pengine shekhe katika mashekhe wa pote la Maturidi katika Masuni wakadai kwamba wao ndio kundi lililookoka, ni jambo la kawaida hilo. Au kamsikia anayejinasibisha na usalafi naye pia akajiita kwamba Ahli Sunna wal Jamaa mkubwa, akadai kwamba wao ndio waliokoka, ni jambo la kawaida hilo, sawa. Au kamsikia mshia naye vile vile Ithna Sheria Jaafaria akadai kwamba wao ndio kundi liliokoka, ni jambo la kawaida hilo. Au kamsikia Shia Zaidia na hivi vile vile anadai kwamba ndio kundi ambalo litaokoka, ni jambo la kawaida hilo. Na vile vile ukasikia maibadhi wakadai na wao vile vile kwamba wanasema kwamba ndio kundi liliokoka, ni jambo la kawaida hilo, sawa, kwa sababu Mtume kishatueleza kwamba wote watadai kwamba ndio hilo kundi ambalo litaokoka. Ukitujia sisi kwa upande wetu sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiya, tunasema je kuhusiana na kundi litakalookoka? Sisi itikadi yetu Alhaq wal istiqama al-ibadhia haitoi bishara ya pepo kwa fasiki yoyote yule. Itikadi yetu inakwambia ikiwa wewe unataka uwe mja wa peponi ni lazima upambike kwa ucha Mungu. Sawa. Kwa hivyo bishara ya mafasiki kwetu hakuna. Kwa hivyo kundi lolote ambalo litatoa bishara ya pepo kwa mafasiki, walevi, wazinifu, wavuta bangi, watumiaji wa madawa ya kulevya, wanaotenda matendo ya kaumi Luti, walaji riba, wasengenyaji, wavunjaji haki za wazazi, cheza kamari, sawa, majambazi, na madhalimu wanaodhulumu waja, ukakuta madhehebu inatoa bishara kwa watu wa namna hii bila kutubia, basi ujue kama ni madhehebu batili tu hiyo, kwa sababu tayari hiyo inavunja sharti ya Allah mtukufu kwenye kitabu chake na inavunja bishara ya Allah mtukufu kwenye kitabu chake. Kwa hivyo hawa ambao wanajiita mawahabi, hata wakija na riwaya hii na wakadai kwamba wapo katika haki, tukija katika mafundisho yao ya kimadhehebu yanatoa bishara ya wafuasi wao mafasiki wote kwamba watakuwa waja wa peponi, sawa, na hawakatiwi adhabu. Ikitokezea kuadhibiwa, basi adhabu ni ya muda tu katika moto, kisha wanatolewa motoni wanapelekwa peponi. Kwa hivyo tunajua waziwazi kwamba ni madhehebu batili, kwa sababu tayari inapingana na Qur'ani tukufu, sawa. Na kudai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo katika itikadi wanaodai wao ni madai hewa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaongozeka kwa Qur'ani, alikuwa ni Qur'ani inatembea katika ardhi, kapambika kwa mafundisho ya Qur'ani, sawa. Na Qur'ani inatoa bishara ya pepo kwa wacha Mungu peke yao, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutawarithisha katika waja wetu yule atakayekuwa mcha Mungu. Na Qur'ani inaisifu pepo kwamba wala ni'ma darul muttaqina, ni ubora ulioje wa nyumba ya wacha Mungu. Na Qur'ani inatuelezea kuhusu wacha Mungu, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watapelekwa wale ambao wamemcha Mola wao kwenda peponi makundi kwa makundi. Na pengine mtu wa matarajio hewa aliyekumbwa na maradhi ya Ahlul Kitabi ambayo Allah mtukufu ashatuelezea kwenye kitabu chake, maradhi sayughfaru lana, tutasamehewa tusie, kama Allah mtukufu alivyotuambia kwenye kitabu chake, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu lkitaba ya'khudhuna arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana, na wakafuatilia baada ya hapo waliofuatilia ambao walirithi kitabu wakawa wanakimbilia pato hili la duniani, pato hili duni la hapa katika maisha ya dunia, kisha wanasema tutasamehewa tusie, sawa, sayughfaru lana, itikadi yao hao. Haka hamkusamehewa je? Wakadhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, hayo ni kwa sababu wao wamesema sisi hautatugusa moto isipokuwa siku chache. Yamewaingia maradhi ya Ahlul Kitabi ambayo Allah mtukufu katueleza kwenye kitabu chake, na katika riwaya zao ya makundi 73 haya zinasema la taatiyanna ala ummati, yale yale ambayo yaliwafikia Ahlul Kitabi, Mayahudi na Manasara. Kwa maana hiyo akaja mtu wa namna hiyo akatuambia, Allah mtukufu katuambia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, hakika Allah mtukufu hasamehe yeye kushirikishwa na anasamehe aliyokuwa chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Tunamwambia Allah mtukufu tayari ashatuambia kwenye kitabu chake nani ambaye ametaka kumsamehe na nani ambaye ametaka kumwadhibu. Katuambia intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, Mukijiepusha yale madhambi makubwa muliokatazwa, tutakusitirieni maovu yenu na tutakuingizeni maingizo kukirimiwa ya peponi. Sawa. Kwa maana hiyo, akitoa bishara ya mafasiki watenda madhambi makubwa kwamba atakwenda peponi, huyo tayari anavunja sharti ya Allah mtukufu, kwa sababu Allah mtukufu kaweka sharti ya kupata pepo yake kujiepusha na madhambi makubwa. Intajitanibu, hii ni sharti. Hasa wewe ukivunja sharti ya Allah mtukufu tayari unapingana na Allah mtukufu. Hasa wewe utakayepingana na Allah mtukufu mwenye aya yake sarih, ni mpotevu wazi wazi, unajidanganya tu basi. Sawa. Wataka nini zaidi wewe? Unaacha uongofu wa Mola wako kwa mariwaya ya kutungwa tungwa, huzingatii. Allah mtukufu kaisifu Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, hicho ndio kitabu hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wacha Mungu. Ndio waliobashiriwa pepo hao, ndio wa peponi. Sawa. Kwa hivyo sisi tumejifunga na Qur'ani tukufu, wakituletea riwaya zao hizi tunazirejesha kwenye Qur'ani tukufu. Sawa. Na vile vile katuambia Allah mtukufu kwa wale aliotaka kuwaadhibu kwenye kauli yake, walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu alana wala alladhina yamutuna hum kuffaru ulaika atadna lahum adhaban alima. Na hakuna usamehevu kwa wale ambao wanafanya maovu mpaka mmoja wao akifikiwa na mauti ndio husema mimi natubia hivi sasa, au wale ambao wanakufa hali ya kuwa ni makafiri, hao wote tumewaandalia adhabu kali mno. Na ametuambia kwenye kitabu chake, innal abrara la fi naim. Hivi ndivyo alivyotaka Allah mtukufu, hakika wema watakuwemo katika neema, wa innal fujara la fi jahim, na waovu watakuwemo katika mwako mkali wa moto. Yaslaunaha yaumaddini, watauingia siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, wao hum hawatakosekana, si kwa kutoka wala kumalizika. Kwa hivyo tunawaambia kwamba hii hadithi ya makundi 73 ni kweli kabisa, lakini kundi la peponi ni kundi la wacha Mungu, lile kundi ambalo lina itikadi ya kutoa bishara ya pepo kwa wacha Mungu peke yake, hilo ndio kundi la peponi, na ndio itikadi yetu sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhia. Haitoshelezwi kwa ibadhi tu kama utapata pepo, hapana, lazima ujipambe kwa ucha Mungu. Ukikutana na Allah mtukufu na we ni fasiki, dhalimu, hujatubia, pepo huipate hata kama ni muibadhi. Sawa. Tofauti na ndugu zetu watu wa bishara ya pepo kwa mafasiki, madhalimu, mafujari. Na sina haja kueleza sana. Kwa maana hiyo tunawaambia kwa maana itaka kundi la kuelekea peponi aje katika mafundisho ya Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhia yenye kutoa bishara ya pepo kwa wacha Mungu peke yao kama Qur'an ilivyotueleza. Swala la pili anasema tumesikia kwamba maibadhi wana maitikadi machafu, waliyadhu billah. Maibadhi itikadi yao ndio itikadi safi, itikadi ya haki, itikadi ya Qur'ani. Sawa. Maibadhi wamejifunga na Qur'ani, tena kujifunga vizuri kabisa. Yoyote yule ambaye anaituhumu itikadi ya ibadhi kwa uchafu, huyo tayari anatuhumu itikadi ya Qur'ani. Sawa. Haya, tuone. Anasema kwamba maibadhi wanapinga kuonekana Allah mtukufu siku ya Kiyama. Sasa nini anajua zaidi, wao au mtume na masahaba zake? Maanake mtume alikuwa akiamini kwamba Allah ataonekana, na masahaba radhiallahu anhum walikubaliana wote kwa ijmaa kwamba Allah mtukufu ataonekana. Sasa anajua zaidi nani? Anajua zaidi, mtume na masahaba zake au maibadhi? Taban haya ni madai hewa. Sisi leo tuko karne ya 15 Hijiria. Sawa. Mtume na masahaba aliishi katika karne ya kwanza Hijiria. Baina yetu sisi na wao kuna makarne mengi sana. Sasa mtu akaleta maneno ya hewa kama hivi, huyo anakuwa analeta madai hewa. Sawa.
Na sisi hatuna nafsi ya yaqini moja kwa moja isipokuwa Qur'ani tukufu peke yake. Na tukisoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho hatukutii bishara ya kuonekana Allah mtukufu akhera wala katika pepo. Na Qur'ani imewahadharisha masahaba kumtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale yale ambayo alitakiwa Mtume Musa na wafuasi wake. Amturiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu, hivi mnataka nyinyi yale ambayo alitakiwa Musa huko kabla kwa mtume wenu, hivi nyinyi mnataka kwa mtume wenu? Amturiduna an tasalu rasulakum, hivi mnataka nyinyi akupatieni mtume wenu yale yale ambayo alitakiwa Musa na wafuasi wake awapatie hapo kabla. Waman yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawaa as-sabil, yoyote yule ambaye atabadilisha ukafiri kwa imani, huyo ameshapotea njia ya kweli, njia iliyo sawa. Kitu gani ambacho alimtaka Musa? Tazameni ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anatueleza kwenye kitabu chake, yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaba minas samai faqad saalu Musa akbara min dhalika faqalu arina Allaha jaharatan. Wanakutaka ahlul kitabi we Muhammad wateremshie kitabu kutokea mbinguni. Faqad saalu Musa akbara min dhalika, hawa walimtaka Musa huko nyuma kubwa zaidi kuliko hilo. Faqalu, walimwambia arina Allaha jaharatan, tuonyeshe Allah mtukufu wazi wazi. Sana mtu atakuletea itikadi kwamba mtume, masahaba alimtaka mtume vile vile awaonyeshe Allah mtukufu siku ya kiyama wazi wazi. Si hayo hayo kwa hayo eti. Kwa hivyo tunaambia kwamba mtume na masahaba zake hawakuwa na itikadi pofu hiyo ya Mungu wa kuonekana kwa macho, Mungu ya wapofu ahlul kitabi, mapofu ya Mayahudi, sawa. Bali itikadi yao ni kama ilivyo katika Qur'ani, la tudrikuhu al-absaru, Allah mtukufu haonekani kwa macho. Shatueleza Qur'an tukufu, na tumesoma Qur'ani kama nilivyosema kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatujakutia bishara ya kuonekana Allah mtukufu siku ya Kiyama wala katika pepo hakuna. Na aya ambayo wanadai wao kwamba ni ya kuonekana Allah mtukufu, wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitamemeta kwa Mola wake tunazenye kuangalia. Hiyo aya si nafsi ya kuonekana Allah mtukufu, sawa, bali aya iko wazi kabisa kwamba ni nyuso zitakuwa zenye kuangalia mwangalio wa kusubiria ulioahidiwa ya pepo na thawabu zake, si mwangalio wa kuona kwa macho, sawa. Na ubainishi wake ndani ya Qur'ani, wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatu mustabshira, ndio maana yake, sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtakasa Allah mtukufu na uwezekano wa kuonekana na watu wa peponi ndani ya pepo. Kasema jannatani min fiddatin aniyatuhuma mafihima, pepo mbili ni vya fedha vyombo vyake na vilivyomo ndani yake. Wa jannatani min dhahabin aniyatuhuma mafihima, na pepo mbili ni vya dhahabu vyombo vyake na vilivyomo ndani yake. Wama baina alqaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa ridaul kibri ala wajhi fi jannati adn, na hakuna kilichozuia watu wa peponi kumwona Mola wao isipokuwa kusifika Allah mtukufu kwa sifa ya kiburi katika dhati yake ndani ya pepo za Aden. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza wazi wazi kwamba kusifika Allah mtukufu kwa sifa ya kiburi, dhul kibriya, sifa hii ndiyo ila ya kutowezekana kuonekana Allah mtukufu na watu wa peponi ndani ya pepo, sawa. Na hii hadithi wamepokea wakuu wao Al-Bukhari na Muslim na wengineo. Tukija kwa katika Fathul Bari, katika mmoja katika maimamu wakubwa sana wa Ahli Sunna wal Jamaa anaitwa Ibn Hajar al-Asqalani alipofika hadithi hii katika Fathul Bari alisema maneno haya: wa maana hadithi lbabi, na maana ya hadithi ya mlango huu, anna muqtada izzati llahi wastighnaihi alla yarahu ahadun, ni kuwa kwa mujibu wa kujitosheleza Allah mtukufu na utukufu wake asionekane na yoyote yule. Wa maana hadithi lbabi anna muqtada izzati llahi wastighnaihi alla yarahu ahad, kwa mujibu wa kujitosheleza Allah mtukufu na utukufu wake asionekane na yoyote yule. Lakini Ibn Hajar al-Asqalani ni mmoja katika ambao wanaitakidi kwamba Allah mtukufu ataonekana siku ya Kiyama kwa macho. Afanye nini? Ajinasue vipi? Alisema maneno, chukueni ibra ndugu zangu wasikilizaji. Alisema maneno haya baada ya kueleza uhakika wa hadithi hii, akasema maneno haya, akasema walakin rahmatahu lilmu'minina iqtadat an yuriyahum dhatahu ikmalan linnima au wajhahu ikmalan linnima, lakini rehma zake zimepelekea waonyeshe waumini dhati yake ili kuwakamilishia neema. Faidha zala almani'u, basi kizuizi kitakapoondoka. Kizuizi gani ndugu zangu Waislamu? Utukufu wa Allah mtukufu na kujitosheleza kwake Allah mtukufu, ndio vizuizi hivyo. Vitakapoondoka hivyo, faala maahum khilafa muqtada alkibria, atafanya na waumini jambo ambalo ni kinyume na utukufu wake. Sikumtukana Allah mtukufu huko. Tizameni itikadi hii wapi imemfikisha imamu huyu, imemfikisha katika kusema kauli kwamba kuonekana Allah mtukufu ni jambo ambalo ni kinyume na utukufu wake Allah mtukufu. Hivi ndugu zangu, nyinyi mnaitakidi kwamba Allah mtukufu anafanya jambo ambalo ni kinyume na utukufu wake? Si hatari kubwa sana hiyo? Haya niliyozungumza hapa ni maneno aliyosema Ibn Hajar Asqalani na yapo katika Fathul Bari katika kusherehesha hadithi yake hiyo. Na huyu ni mmoja katika maimamu wakubwa sana huyu. Na huyu Ibn Hajar al-Asqalani huyu alikiri katika Fathul Bari kwamba hakuna pa kutegemea katika Qur'ani kwa kuthibitisha kuonekana Allah mtukufu. Alipokuwa anazungumzia aya la tudrikuhu al-absaru, akasema walaula thubutu al-ahadithi fi ru'ya lama jaza al-khuruju an dhahiri hadhihi al-aya, na lau kwamba sikuthibiti hadithi za kuonekana Allah mtukufu, kwamba Allah mtukufu ataonekana, isingelipatikana nafasi yoyote ya kutoka nje ya aya hii. Hakusema aya nyingine yoyote ya Qur'ani, kakimbilia kwenye hadithi kwa sababu alijua wazi kwamba kwenye Qur'ani hakuna dalili. Sawa. Wako wengine husema kwamba Allah mtukufu katuambia kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubuna, hapana, hakika ilivyo wao siku hiyo kutokana na Mola wao watazuiliwa. Wanasema kwamba watazuiliwa kumwona Allah mtukufu. Tunawaambia warejee vizuri hii aya katika sigha yake, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubuna, wao ndio mahjubuna anillahi, hum mahjubuna anillahi. Lau kwamba aya hii inazungumzia kuona, basi ingalikuwa Allah mtukufu hawaoni wao, kwa sababu wao ndio mahjubuna anillahi. Lakini aya hii inazungumzia rehma za Allah mtukufu kwamba hazitawafikia hawa, kwa maana hiyo wao ni mahjubuna an rahmatillahi, kwamba hawatafikiwa na rehma za Allah mtukufu. Sawa? Tufahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubuna, wao ndio mahjubuna an rabbihim, kutoka Mola wao. Kwa maana hiyo hayawafikia tokayo kwa Mola wao. Ukisema kwamba ni kuona, itakuwa uoni wa Allah mtukufu hauwafikii hawa, maanake Allah mtukufu itakuwa hawaoni, sio kwamba wao hawamuoni, Allah atakuwa hawaoni.
Lakini aya inazungumzia rehma zake Allah mtukufu siku ya Kiyama. Kwa maana rehma zake Allah mtukufu hazitawafikia hawa, hawa ni wa motoni, madhalimu. Fahamu vizuri kabisa, sawa. Kwa maana kwenye Qur'ani hakuna. Wengine husema kwamba katika Qur'ani kuna aya inasema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale ambao wamefanya mazuri hapa watalipwa mazuri na ongezo. Wanasema kwamba ongezo ni kuonekana Allah mtukufu, kwamba kwanza hakuna kwenye Qur'ani kwamba ongezo ni kuonekana Allah mtukufu, bali Qur'ani ina nasi ya wazi, wayaziduhum min fadlihi, atawaongezea Allah mtukufu katika fadhila zake, neema zake ndani ya pepo, si kuonekana Allah mtukufu. Sawa. Na riwaya ambayo wao wanaitegemea Hamad ibn Salama kwamba ziada ni kuonekana Allah mtukufu ndani ya pepo ni riwaya batila, haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni riwaya yaliyochukuliwa maneno ya shekhe wao wakampachikia Mtume sallallahu alaihi wasallam zura wa butana. Na wameyazungumza nani? Muqbilul Wadi'i ameyasema, riwaya dhaifa, haitegemewi. Sawa. Na wengine sema kuonekana Allah mtukufu ndio neema kubwa ndani ya pepo. Mwambia muongo, kinyume na Qur'ani. Qur'ani imenas kwamba neema kubwa ndani ya pepo ni maridhio ya Allah mtukufu, waridhwanu min Allahi akbaru, na maridhio yatokayo kwa Allah mtukufu ndio kikubwa zaidi. Na riwaya sahihi kabisa iliyopo katika Bukhari na Muslim kwamba Allah mtukufu atawauliza waja wa peponi baada ya kuingia katika pepo, hal azidukum, atauliza afwan, atauliza hal radhitum, je, mmeridhia nyinyi? Watamwambia wama lana la nardha, na vipi sisi tusiridhie? Wakad ataitana ma lam tuti ahadan min khalqika, hali ya kuwa wewe umetupa sisi mambo ambayo hujampa yoyote katika viumbe wako. Fayaqulu ana utikum afdala min dhalika, mimi nakupeni kilichokuwa bora zaidi kuliko hayo. Fayaquluna, watasema wama afdalu min dhalika, na kipi kibora zaidi kuliko hayo? Fayaqulu, asema uhillu alaikum ridwani, naweka kwenu maridhio yangu. Fala askhatu alaikum ba'dahu abadan, sitawakasirikia baada ya hapo milele. Ndio ile waridwanu min Allahi akbar. Hasa unaacha Qur'ani, unaacha mafundisho yanayokwenda sambamba na Qur'ani, na kwenda kudanganyika mariwaya ya Kiyahudi mliopenyezewa, akazuliwa uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtamuona Allah mtukufu kwa macho yenu. Ittaqullaha, mcheni Allah mtukufu, mcheni Allah mtukufu. Mariwaya ukiyasoma utajua ubatili wake. Mungu anakuja abadilika sura kwenda sura nyingine, waumini hawamjui, unasema naudhu billahi minka na mfano hayo. Ittaqullaha. Ndugu yenu hapa Muhammad Hafidh Sawafi, Haki kwa Dalili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.